Limeitaka serikali kusitisha madai ya kutekwa na kuuliwa kwa vijana ambayo yamekuwa yakishuhudiwa humu nchini na badala yake kuanzisha mazungumzo na vijana ili kuelewa matatizo yanayowakumba. Wakizungumza wakati wa maombi ya kila mwaka ambayo hufanyika kila tarehe 31 Disemba, viongozi wa baraza hilo walieleza kusikitishwa kwao na ongezeko la visa hivyo vya utekaji nyara. Walitoa wito kwa serikali kusitisha kuhakikisha kwamba inawalinda wananchi wake kama inavyostahili kikatiba.
Imetokea na imekasirisha watu sana. Hii maneno ya vijana wetu huwa wanakuwa adopted, wengine wanakuwa wameuawa hiyo mwaka. Tungetaka hiyo hiyo ndio mwisho ya hiyo maneno sisi kama wazee kuona, sababu watoto ndio wenye nchi, na wakati wanauliza mambo yao na haki zao, watakani kuwa ni kuuawa na uawa. Wasikizwe kama pahali wamefanya makosa, waelezwe makosa ni wapi, lakini wewe sikuwa unaanza kwenda kuchukua kiboko kuua watoto. Hiyo ni kitu mbaya sana, tunaona kama wazee. Kwa hiyo tunasema mwaka mpya, kwanza tunataka tuwe na umoja wa nchi mzima, watu waongeleshane nchi mzima, kabila zote tuwe kitu moja na tuongee, kwa sababu nchi ni yetu na hatuna nchi nyingine tunaweza kaa, ni inaitwa Kenya, na tuambie Mungu atusaidie. Imetokea na imekasirisha watu sana.